Nataka niseme WERECA peke yake katika region kuanzia Lamu mpaka Taita Taveta ilikuja na force kiasi ambapo hata mzee wa miaka 70 alikuwa anatafuta certificate yake, anasema hata mimi nilikuwa na yangu inaitwa Wengo, hata mimi nilikuwa na yangu ilikuwa inaitwa Western. It is not all about hata yangu, it is all about the agenda. Na ndio nasema tena kwa sauti, kama wewe umejiunga na Waluhya kwa sababu unataka upelekwe nyumbani ukifa, my friend, naamini si WERECA hii kwa sababu naifuatilizia, sio hii. Kuna mashamba Waduruma na Wadigo wanauza hapa bei rahisi sana. Kwani wale Wakikuyu walikuwa wanazaliwa mchana, nyinyi mkizaliwa usiku? Wakizaliwa mchana, nyinyi mwazaliwa usiku. Nikiongea hivyo huwa vyaniuma, huwa vinaniuma sana. Mara nyingine nikitafakari sana huwa naambia Mungu, naamini ndoto ya WERECA yote kuwa region haijakufa na haiwezi kufa. Na nikiwaambia ni ushuhuda mtupu, nilikuwa na share na chair. Kuna mahali watu walinipiga kaunti fulani, walipiga vita kweli kweli, wakafufua vitu vilivyokufa vikafufuka, kwa sababu kuna mwanamke wa kutoka Kilifi County, si Kilifi tu my friend, natoka Malindi. Kilifi ni karibu, kitaja Kilifi mtu anaona kama ni pale. Tunaelewana vizuri? Wakaja pamoja, wakaweka interim ya kwamba sasa hii ituletee katiba, vile vitu wamefanya 40 years back. Nilikuwa imemalizika wiki, wakaitana, wakiita uchaguzi kunaanza kwenda hivi. Nikikwambia hapa niliposimama, ilibidi waite delegates. Tena haikuisha vizuri, na wakaweka askari wawili, tena delegates 12 12 kutoka sub county, kutoka not sub county but walikuwa wamejipanga Wabukusu, watu wa Kakamega, walikuwa wamejipanga kulingana na counties. Haikuisha vizuri. As I speak now, inbox yangu imejaa group invites ya makundi sehemu moja. Si kama unanielewa? Region ni kitu kikubwa, na kuanzisha ilikuwa ni kujiamini. Na nataka kusimama, they can attest. Sikuwa na mfadhili the so called mwanasiasa, nilijiamini. Sio kama tunaelewana? Ama mshaisikia fununu alikuwa ni fulani mwanasiasa nyuma yangu? Na si kwamba sikutani na wao, tunakutana nao na tunakula nao chakula. Wale mnaofikiria katika inji tunakaa nao. Na wale wananifuata social media, mliona hata nikiwa na gavana wenu kwa ofisi yake, wale ambao mnanifuata mimi, gavana wa hapa Mombasa kwa ofisi yake. Na wale ambao mnanifuata vizuri, tumekuwa hata na DG wenu kwa ofisi yake. Wale ambao mnanifuata mimi, mmeona tukiwa na viongozi, madirectors wa Mombasa katika maofisi zao tukifanya mikutano. Ajenda haikuwa Mluhya wala WERECA. Ni kwa sababu ya kusema who am I? Kuna ile mzungu anasema I am because we are. We are because I am. Nakumbuka nyuma nasema ikiwa nina hii network ambayo inaweza saidia watu wangu, wacha niwalete karibu. Nilikuwa na share na chair, nikamwambia nilikutana na ndugu zetu kule county, wakaniambia hii Merab, haki Luhya, Waluhya haki ni wajinga. Haki walio imagine wanapoteza opportunity kama hii. Imagine nikamwambia labda imenifundisha kuangalia mambo kwa mtazamo mwingine, cause Mungu akitaka kukuambia kwamba toka kwa kijiji atakuinua kwa njia zingine. Maana Mungu akitaka kukuinua na kutuma ukaenda kwa mataifa, si ni kweli? Mataifa labda si Waluhya, labda ni Wakenya ambao wamechanganyikana kabila karibu 45. Si ni kweli? Lakini sasa basi nasema hata mimi nikalala leo WERECA imesimama. Na Likoni ni kielelezo kwamba kuna WERECA. Walikuja nikiita mtoto wangu Boniface, na wewe utokelezee useme huyu wako ni Boni. I'm telling you, baraka za Boniface haziwezi kuja kwa Boni, never. Tunaelewana? Sio kama tunaelewana? Maandiko, ile kitabu mimi naamini ndani, maandiko matakatifu katika Biblia inaniambia tu kwamba hekima huja. Kwanza ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Ukweli wrong?
Na wengi hawakujua safari inaenda wapi. Walisikia WERECA wakaja in the form of WERECA. Nafikiri certificate ya WERECA niko nayo mimi na constitution. Ikiwa kuna mtu mwingine iko nayo ni chairman yuko hapa, kwa sababu ni mtu pia nimemtrust. Na nikisema certificate, I'm not bragging until it is owned by the people. Sio yangu. It's only that the constitution ina dictate kwamba kaa nayo. Tunaelewana? But certificate inataka backup. Nataka ku stress point ya kwamba vibanda vingi ambavyo vinaletwa na roho ya Kaini, ya kwamba pale unafanya kitu kwa sababu yule amefanya. Ili wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Waliangamizwa na nini? Kwa sababu tulikaa chini tukasema let us give it a break. Tuone ile njia wanaenda. Kwa sababu tulikuwa tukisema kuna football team. Unasikia nyingine imeundwa inasema kwamba sasa hii kuna football team. My friend, mimi nikifikiria kuanzisha WERECA, it was not an overnight thing. Kwa wale watu ambao mliangalia mtandao, ilikuwa si vitu mtu amefikiria alafu akashtuka. Ni kitu ilichorwa muda mrefu. Na wacheni niwaambie siri. Hakuna kiongozi Kenya hii ambaye alijua kwamba I founded WERECA. Hiyo take it to the bank, including our enemies who are our friends also. Now, if I happen to be one of the decision makers on the table of those people, kama we ni mzazi utasemaje? Utafront wale watu wako. Isn't it so? Yes. It's not all about ni nani sijui ni nani tunamuita sijui ni chawa nini. It's not all about. Kwa sababu wanajua who is the founder. Yes, una haki ya wajua mimi naitwa Merab. Ukitaka kujiita Merab hapo haimaanishi wewe ni Merabu mimi. Tunaelewana? So wakiniuliza viongozi wa Mombasa, I'll front this man and the team. Wale watu watakao frontiwa kama viongozi wa Mombasa, it is up to them. Sio kama tunaelewana? Who is the loser? Ni nani anapoteza? And that is how mtu anasema kwamba fulani inaonekana fulani labda inaonekana fulani labda kwa sababu wewe uliamua ukae kule, ule upako wa Merab haujakufikia na hutakufikia leo. We are able differently. Mungu ametuwezesha kitofauti. Mvuto na ushawishi ambao labda amenibariki nao, wewe amekubariki na kitu ambacho hujakitambua. It is until we come together and synergize our energy. Nijue kwamba huyu ni msemaji mzuri, huyu naye ni mobilizer mzuri, huyu naye ni fulani mzuri. Tuje pamoja, tuweke nguvu zetu pamoja, ndio tutaona tutafika huko. Tunaelewana vizuri? Nataka niseme kwamba nafurahi kwa challenges ambazo tumepata, kwa sababu zimenifundisha jinsi ya kuishi na watu wote kwa ujumla. Na Joshua Makonjo, nataka kuambia challenges ni nzuri, zimekusharpen mahali ambapo wewe hutaiona kwa macho. But I want to respect you in a way that the shock absorbers you have really showcased, they even scare me. Not scare me in a negative manner, but imejenga trust that ukiniambia this is what it is, I have no questions about it. So ni walio wangapi ambao unaweza sema unawaamini? Because it's because of the trust I have in this man, ndio nikasema hapana, Likoni I have to go. Hata nilimwambia huyu kijana ya kwamba nitaonana na wale maharusi wakitoka honeymoon. Itabidi wanielewe. Nataka niwafundishe walio kwamba it is one thing, tunaambiwa kila siku sisi tuko wengi. Ni jambo moja kuwa watu wengi na jambo moja kuwa na nia moja. Na kuwa na nia moja lazima ukubali kwamba huyu yuko mbele, mimi niko nyuma. Kuwa pamoja ni kusema kwamba huyu akipata mandazi mbili, mimi niko tayari kupata moja, maana yuko mbele tayari.
Hiyo jambo Waluhya hawajui. Unapata Mwangi na Njoroge wanapigana, hawapatani, huwa hawasemi. Wakikutana kwa meza inagawanya keki, unaona Mwangi anatetea Njoroge na huwa hawaongei, na mnajua hawaongeleshani. Then ukimuuliza, "Ah, umesema Njoroge?" Akasema hapana, hayo mengine nyumbani, tutamalizia nyumbani. Yaani heri ndugu yangu awe nayo, lakini siende kwa sisi Waluhya. Tutafika huko lini? Tutafika huko lini? So nikisema hivyo na nimezidi kuambia hawa ndio wako na labda wenye alitoa apology. Peana timeline. 31st December registration bado ni hii. First, peana notice. Registration in a double. Why? Because sasa ni goodwill. They'll be riding on a goodwill. Umejenga mawe yote akakuangukia, ukabaki kiwete mahali, lakini ukasimama. Wamekuja kufanya nini? Kujihesabu na sisi. Tunaelewana vizuri? Na nikiongea nataka kusema mimi si mchoyo, na ndiposa ndoto huwa na share. Kuna mambo mengi wale wako karibu na mimi, na wacha nikwambie Joshua, vile mnavyotembea unazidi kujua who is who. Kuna watu mimi wame benefit out of my hands, but nikikwambia that the same people, naweza sema roho ya Kaini ya kusema kwani kwa nini huyu mwanamke? Lakini nikaja kitabu ikanifariji kwamba hata Daudi mwenyewe alikuwa nobody. And I can brag, na sitaki kubrag, nataka kusema kwamba ikiwa viongozi wetu baadhi yao huja na wakasema uko wapi Merab, naambia niko mahali fulani, nashuka na ndege hii, na tukawa na wao na chakula cha jioni na tukazungumza mawili matatu, kumaanisha wanaelewa nini nafanya nini. So sijakuwa kiongozi wa PR, na nafikiri kufikia sasa mimi kiongozi wote wa kusimama mwanasiasa akiwa nyuma yake I don't trust, because ni kwa sababu ya hiyo shilingi. Mwanamke ambao umempata wakati umeinuka, weka question mark. Nimeona wengi wanaenda kwa sababu ni mke alipata tayari mume amejijenga. Wale wazee ambao walikuwa na vyama miaka mingi 40, 50, position ambayo mimi naweza kukuweka wewe, you are a good advisor and not a competitor. You can advise ya kwamba yenyewe tumeteleza in the past 40 years because we have nothing to count on. Lakini we have realized it is until we come together ndio tutagain. The other party, yale vyungu waliopandika wakajikaanga nayo, mafuta yaliwachoma na moto wake. Sio kama tunaelewana? Na si maneno yangu, ni mambo yalitendeka, si sote tunajua. Wakati mimi nimesema I'm not in a race whereby I'm competing with anyone. Wala ukiniambia saa hizi tuko kwa competition, nitakwambia wewe nenda nikupate mbele. Kwa sababu mpaka nijikusanye nijue kwa nini na compete na wewe, ndio why should I compete? So nawaambia nini ndugu zangu wa Kibaluya? Ndugu zetu kule Malindi wa Kijaluo hawafiki hata nusu ya Waluhya, lakini wana basi saa hizi nazungumza, basi ambayo imekuwa handed over to them 3 months ago. 3 months. I personally nimesimama kwa hiyo basi na nikatoka. Nasema 3? Wapi? Malindi, si Kilifi, Malindi. Basi yao ni ya Malindi, not a county thing, ambapo population yao na Waluhya haifiki nu, lakini because of unity, because of unity, I'm telling you, wana basi. Basi saa hizi nikikwambia inakodishwa, zile shughuli zote mnaona inachukuliwa 20K kwa siku, inapeleka watu hapa, wanasiasa wote, na vile unajua sasa kuna ODM na kuna Mjaluo. Sisi tuna nini kama Mluhya? Ama tuko well groomed ya kusema tukana huyu mwanamke, mwambie hivyo. Nataka niseme kutoka kwa kina cha moyo wangu, kama uliwahi nitukana kwa forum, nilikusamehe kutoka kwa kilili cha moyo wangu. Tunaelewana? Inatoka moyoni mwangu. Si lazima uje uniombe msamaha.
Kwa sababu nilikuwa naambia ndugu yangu nimeona karma is real. Kuna watu nimesikitika, but then sina history nzuri na wao. Maandiko yangu inaniambia kwamba babangu wa kiroho aliniambia usiwe sababu ya mtu kwenda kulia katikati ya room kwa sababu ana so many things to pray for, lakini umekuwa burden kiasi ambapo anaweza inabidi afunge aombe kwa ajili yako wewe, utavuna. So nikisema hivyo, mimi am a believer, I'm not a church goer but a believer. Ambapo nasema kupitia kwa WERECA niliwaambia Mungu alinifungua macho nikajua who is a friend. And my time has become so expensive that if you find me on such a forum, it is because of the respect I have for you people. I was just telling him, kuna wale sasa wamejua Merab amekuja Likoni, sasa kesho itabidi wapange kitu pia. Tunaelewana? Hatukatai. Lakini agenda kama ni ile yangu mimi bado naiendeleza, wewe unapangia forum, you are a loser. Tunaelewana? Na sitaongea mengi, ila at least kwa wale ambao mmesema kwamba mmekuwa wanaWERECA, wale ambao mmesema kwamba mlipata gari imeanza, imeng'oa nanga na mkajiunga, nataka kuambia kwamba trust the process. Nimemwamini kijana huyu ndio amefanya, nimetravel 150 kilometers from Malindi mpaka hapa nilipo. Na amesema hapa, ameonyesha records ambapo ikiwa utakuwa na kamkunji kando, feel free kuja kama kuna kitu uelewi, mpigie simu, onana nao, mwambie hapa nilikuwa sijaelewa. Cause Waluhya sisi tunajulikana hii nchi nzima. The reason as to why we are not benefiting, na hata wenye wako katika nafasi wameteka advantage, kwa sababu mtu ukimwambia atakwambia, ah, lakini sasa kule hata Waluhya nyinyi wenyewe nani ataenda wapi? Kila mmoja anakuambia ni kiongozi. You see? Kila mmoja anakuambia ni kiongozi. Ina happen viongozi wanakuwa ni wanasiasa, huyu yuko UDA, huyu anaenda ODM, huyu sijui anasema ni Ford Kenya, huyu mwingine. Sasa nyinyi nyote ni viongozi. Mimi nataka nitoe fungu moja nijue limeenda kwa nyungu moja. Ndio maana sasa wanateka advantage wakati wa campaign, mnapewa 300,000 zinagawanywa 500, tunasema haleluya. Wajaluo katika sub county ndogo tu ya Malindi wamepata basi. Idadi yao haifiki hata nusu ya Waluhya. Nikianzia WERECA nilikuwa nimechoka na vile tunadalalishwa, yet tuna watu wamesoma, wameelimika. Na kufikia sasa hamkuwahi kusikia kulikuwa na mwanasiasa ambaye alikuwa ananifund. Mimi mwenyewe nilikuwa najituma na mikutano yangu, na mpaka sasa nafikiri hujaisikia Joshua kwamba kulikuwa ni fulani alikuwa ananifund. Sikufundiwa na mtu yeyote. Na ni region, sio kijiji, ni region. Tumerudi, wale ambao wamedanganywa wakaenda huku na huku, nataka niulize, mimi kunishawishi niingie kwa group, nataka objective. Anaweza nishawishi mimi nikawa pia mwanachama wa Likoni. Actually anaweza ni convince, kwa sababu he's the only man whom I can trust ya kwamba hakuona matanga, aliona maendeleo. Nilipoona ametoa uniform, nikaona amepambana. By the way, Magonjo, for the third time, I really congratulate you. I know it's not easy. Hii WERECA imefanya nika lose fake friends. I cannot say nili lose, but ilifungua fake friends nikawajua. Na ikaniambia kwamba hata mtu akija na agenda akupe time udigest ndio uabsorb, ndio useme ndio ama hapana. Sorry to say, but trust yangu ilikuwa compromised na so many people. You have money or not, trust yangu kukupa, utanipa wakati nifanye due diligence. Tunaelewana vizuri. Otherwise, I want to respect you, people of Likoni. It's an honor. Maana wengi walikuwa Penina katika hii safari ya WERECA. Kwa wale believers mnaelewa Penina alikuwa ni nani. Tunaelewana? Lakini kwa wale Penina wangu wote, nataka niseme kwamba Nani alijua kizazi cha Penina kilienda wapi? Who can tell? Nilifata kwa Biblia, nataka kujua kizazi cha Penina ambaye ilikuwa anasimanga Sara kilienda wapi? Kilipotea. Inakufundisha nini? Kuzaa sio kazi. Kazi ni zile baraka za Mungu vile atakavyobariki watoto wako. Na mimi nataka kusema kama kuna baraka nilipata kama Sara ni huyu. It is a sub-county, but Makonjo and the team, try thinking of Mombasa County. Utapigwa vita, I'll be right behind you. And na trust chair atakuwa anasikia. Tunaelewana? Na wewe ukiwa hapo umuunge tu mkono. Entry point tutashare a lot. Recruit anybody anywhere, be it Kisauni, be it Jomvu, walete, maana the more wanasikia kumesimama. Na wacha nikuambie, me have seen so many Luhyas wakiingia katika vyama vya Wajaluo, vyama vya Wakamba. Ukweli urongo? Kwani wale wana macho mangapi? We ubomoa kwako, ulikuwa na mume umeachana naye, sasa umeenda kujibandika mke wa pili. Hata mume mwenyewe kama kweli ana akili mpaka awe anapiga hivi, kwa sababu kuna agenda behind the agenda. Yaani wewe una watu wako lakini umekuja kujiita Mkamba. Hata wewe ni Mkamba na mamia mbili. Sijui kama tunaelewana. Unajua common sense has never been common. And that's why we have to sit together, reason together. Tunaelewana? Tell me as to why we have so many Luhyas, lakini somebody is comfortable kuingia chama cha Wakamba. And that's why I'll always say I'm a proud Luhya. By the way, I come to at Ikolomani, where it's the only gold mining place. Najua kuna zingine zimeibuka. But when I grew up, I knew that was the only gold mining place. Na kati ya zile dhahabu zilipatikana ni mimi. Nasema ni mimi because I'm the only Luhya woman who can go and sit with the governor Tana River. Na akanipa muda wake na akaniambia, "Can we have lunch?" Not because namtongoza, but because the agenda iko genuine na naona kuna brain in this. So sisi Waluhya tuache kuangalia mtu kwa maumbile. Ni mwanamke, I'm a proud Luhya woman. Haijalishi nimeolewa wapi. But Luhyism in me does not allow to let you fall down. Hata kule niliolewa wanajua napenda watu wangu. Na hata juzi amesikia nikimwambia shangazi aje nimchinjie mbuzi. Labda naweza pata wawili watatu nikamwambia njoni tushiriki kwangu mbuzi tu, tukule tufurahike. Napenda wageni. Tunaelewana vizuri eh? So nataka kuwashukuru kwa hayo mengi machache. Kadri ya tutakavyoendelea kutembea pamoja, tutazidi agenda yetu tutazidi kuistrengthen. But let me tell you, shikilia kile ulichonacho. Wanasema kipya kinyemi, ingawa Waluhya walioko hapa miaka 60 iliyopita bado wanaunda vya shikilia, wakiunda vyama vikianguka wanarudi WERECA, wanapata registration fee na conditions ziko harsh. Tunaelewana? Wacha miaka 70 mtu alikaa hapa akaingia vyama 40, vikianguka anarudi WERECA Likoni, anapata registration iko on another level, conditions. It's like, let me understand first. Tunaelewana? Na haturingi. Actually, you are the reason as to why I can smile of WERECA. Thank you so much, and may my Almighty God bless you.
Asante. Asante sana.